Heshima kubwa nimwombe Mheshimiwa mgeni rasmi akifuatana na Mheshimiwa Mufti pamoja na Sharifa Abdul Qadir waelekee katika jukwaa la zawadi.
Chief Jaji, Chief Jaji, tunakuomba.
Sheikh Abu Hafsa, naomba nimshushe Sheikh Uthman Ali Kaporo, mtumishi wa Qur'ani mwenzetu, na wiki ijayo Jumapili kama ya leo mapema kabisa saa 1 asubuhi katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuna mashindano ya dunia yatakayoshirikisha nchi 31. Kwa niaba ya jukwaa kuu iliyobaki, tunaomba Sheikh Uthman Ali Kaporo aje aungane nasi.
Sheikh Abdallah pita huko. Tunaomba mic nyingine ya ziada, mic moja ya ziada. Naam. Sasa tunaanza rasmi kupata matokeo Ya mtanange uliowashirikisha vijana wa nchi 21 leo ndani ya uwanja huu. Nilisema ni muda sasa wa Chief Jaji kutuambia nani ni nani, nani kapata nini, nani amekuwa wangapi. Chief Jaji, nafasi ni yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd wa ba'd. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na mashehe wangu wote, Mheshimiwa Mufti, mashindano yetu ya leo haya yalikuwa kama mashindano ya jana ya Zanzibar kwa sababu ya ugumu wa kuamua nani mshindi. Washindi wote takriban wamepata maksi 99, wanatofautiana nukta tu. Kwa tutataja washindi na alama zao tutataja vile vile. Mshindi wa tano ni kijana Mustafa Ali kutoka Niger, subhanallah, kutoka Nigeria, ambaye amepata 99.
Takbir! Zawadi yake kwanza, ana vocha ya shilingi 200,000 ambayo inamwezesha kuingia katika maduka ya GSM ambayo ni Max Baby Shop na Show Express, akachukua bidhaa yoyote ambayo ina thamani ya shilingi 200,000 za Kitanzania. Lakini zawadi yake pia kama mshindi wa tano ni cheti cha ushindi na pesa za Kitanzania shilingi milioni 3. Shilingi milioni 3. Mustafa Aliyu kutoka Nigeria.
Yaani hiyo zawadi ni ya mashindano ya mkoa.
Amepewa hundi yenye thamani ya shilingi milioni 3, sanjali na hilo cheti cha ushindi, sanjari na hilo ana vocha ya shilingi 200,000 kuingia katika maduka hayo iliyoyataja ya GSM kuchukua chochote anachotaka chenye thamani ya pesa hiyo.
Huyu alikuwa ni mshindi wa nne, mshindi wa tano. Mshindi wetu wa nne leo ni kijana Omar Abdallah Salim kutoka Tanzania Bara aliyepata
Takbir!
Allahu Akbar,
Takbir!
amepata alama 99.16, 99.16. Omar Abdallah Salim kutoka Tanzania Bara.
Zawadi yake Omar Abdallah Salim, mwanafunzi wa mwaka wa pili chuo cha usimamizi wa fedha. Kwanza kabisa ni vocha yenye thamani ya shilingi 200,000 itakayomwezesha kuingia katika duka lolote la GSM kuchukua zawadi hiyo, lakini pamoja na cheti cha ushindi na hundi ya shilingi milioni 5. Takbir! Takbir!
Mshindi wetu wa tatu ni kijana kutoka Ivory Coast, Sangare Khalid. Sangare Khalid kutoka Ivory Coast aliyepata alama 99.25, mshindi wa tatu.
Zawadi yake Kwanza ni vocha ya shilingi 500,000. Ataingia katika maduka ya GSM, Maxi au Baby Shop au Show Express, achukue bidhaa yeyote ambayo ina thamani ya shilingi 500,000. Sanjari na hilo ni cheti cha ushindi, cheti cha ushindi na hundi ya pesa taslimu za Kitanzania shilingi 7,500,000. Huyo ni mshindi wa tatu, kijana kutoka Ivory Coast.
Naam.
Naam.
Mshindi wetu wa pili ni kijana kutoka Sudan, Hassan Ibrahim Hamad kutoka Sudan aliyepata alama 99.41.
Albino wa kwanza.
Takbir! Zawadi yake ni vocha yenye thamani ya shilingi 700,000, lakini sanjari na hilo cheti cha mshindi wa pili na pesa za Kitanzania zilizo kwenye hundi shilingi milioni 12.
Na ameua
Takbir!
Allahu akbar.
Albino ni Mganda. Albino. Sasa milioni 20 kidogo, nyumba na milioni 20.
Qur'ani inawanyanyua vijana.
Labda hiyo. Lakini ukisema uchenji nyumba na milioni 20 kidogo.
Naam. والآن مع المتسابق الأول البطل اليوم the first winner kijana kutoka Niger Jibril Omar Hassan amepata 99.83. Jibril Omar Hassan kutoka Niger.
Takbir! Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Zawadi yake ni vocha ya shilingi 1,000,000, cheti cha mshindi wa kwanza pamoja na pesa za Kitanzania shilingi milioni 20. Takbir!
Allahu akbar.
Yule albino. Albino huyo kwa kadogo. Albino Mganda, wangepeka Uganda wangetisha. Watu wangesikia albino.
Chief Jaji kiongozi anasema turidhie, hiyo ndiyo nafasi tuliyowapa kuyahukumu mashindano haya. Wanasema kwa kiasi cha elimu aliyowapa Allah tabaraka wa taala, minong'ono hiyo mnayoifanya, mnayemfanyia minong'ono amekuwa wa tisa. Ina maana mtanange ulikuwa ni mzito. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu kijana wa Niger mimi nimeenda kumpokea airport. Nilipompokea anasema nimekuja kushinda na inshallah nitashinda, na kweli ameshinda. Hii ni kuonesha alikuwa na confidence ya hali ya juu.
Mheshimiwa Rais, mgeni mheshimiwa, mgeni rasmi, Waziri Mkuu pamoja na Mufti.